Kanda hii ya kaskazini ina NGO nyingi sana, na nilikuwa nimeelekeza NGO zote, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zinazoshughulika na mambo ya ardhi ukanda huu, tumeelekeza wilaya zote zinazohusika tupate kazi zao wanazozifanya, kama ni kwa sekta ya ardhi wamesaidia wapi na wapi, na kwa nini kwa nini changamoto za ardhi haziishi wakati tuna taasisi zaidi ya 100 ziko huku. Manake ni kwamba wamejirejista kwa kazi ya ardhi, kwamba wanapanga mpango wa matumizi bora ya ardhi, wanatoa elimu, lakini ardhi iliyopangwa haiongezeki. Migogoro ndio hiyo. Kazi kuconfuse tu wa Tanzania ili waendelee kuwatumia wao kunufaika. Na nilimwelekeza mkurugenzi wa Tume ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi alete taarifa kamili kwa zile ambazo hazina manufaa kwa Tanzania, tunaenda kuziondoa, kwa sababu hatuwezi kuwa na watu walioko kwenye maeneo kazi wanaoifanya haionekani, migogoro inashamiri na watu wanalishwa fikra mbovu ambazo zinawafanya wachukie serikali bila sababu. Mojawapo ni hilo ambalo tumeliona hapa asubuhi. Kwa sababu kama unajua taarifa kamili huwezi kufanya kile kilichofanyika. Lakini hii inatokana na viongozi, tena wengine ni viongozi wakubwa, lakini inatokana na NGO ambazo wamezoea kupata pesa kujinufaisha kwa kutumia Watanzania. Sasa serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatuko tayari kuwa na NGO ambazo zipo kwa faida yao na si kwa faida ya wale zinazowahudumia. Ingekuwa ni hivyo, huku kaskazini kusingekuwa na shida. Asilimia zaidi ya 65 ya NGO zinazofanya kazi ya sekta ya ardhi ziko kaskazini. Migogoro imekwisha huko. Manake wako kwa matakwa mengine tofauti na kila ambacho NGO imekuwa registered. Kwa hiyo hiyo nayo tunakwenda kuishughulikia, na mimi kama waziri mwenye dhamana sitakuwa tayari. Tutawasiliana na waziri anayeshughulika na registration ya NGO katika maeneo hayo ili kuweza kujua na kuzitambua zipi ziko kwa manufaa ya Watanzania na zipi ziko kwa ajili ya uchochezi.
Na mwaka jana tuliendelea na zoezi kuanzia Ziwa Natron mpaka Namanga, na sasa mwaka huu tuko tunaendelea na zoezi hilo kuanzia Namanga mpaka kule Tarakea kwenye kona. Naamini wale ambao wanatoka katika hizi tarafa za Tarakea mpaka Kamwanga, nadhani wengi mtaona uhamasishaji ulipita ili wananchi waweze kujua kazi inayofanyika na namna gani wataweza kushiriki katika hayo mazoezi. Na kwa kweli tunashukuru wananchi wengi wameitikia na wameweza kushiriki vizuri. Na kazi kubwa zinazofanyika tumehakikisha kwamba tunaongeza alama katika umbali wa mita 100 katika maeneo ya makazi, na maeneo ambayo ni nje ya makazi tunaweka alama katika mita 200, na maeneo mengine ambayo ni ya hifadhi tunaweka zaidi ya mita 200, tunaweka mita 250. Kwa hiyo kazi kwa sasa imeshavuka maeneo ya Namanga na tuko katika wilaya ya Rombo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ni zoezi ambalo ni muhimu na wananchi wetu wameshiriki kamilifu, na tunahakikisha kwamba zile alama wanashiriki kwa sababu sisi wananchi ndio wanapashwa kwa ajili ya kuzilinda na kuhakikisha kwamba zile alama zinakuwa ziko sawa muda wote, na muda wote watashirikishwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wana wakati wa kusafisha ule mkuza, kwa sababu sambamba na kuweka alama tunafanya zoezi la kusafisha mkuza mita 5 upande wa Tanzania na mita 5 upande wa Kenya.
Maelekezo kwamba wapi kuna rasilimali gani na kama kuna uwekezaji ufanyike kwa utaratibu upi. Kwa hiyo ni kama tunatengeneza kansidata ya wilaya, hata wakija watu ambao ni wawekezaji wakija hawapati tabu kuanza kutafuta tena upya. Utamwambia tu kwamba eneo la Mndala kuna madini ya aina hii, ukienda Sinoniki kuna madini ya aina hii, ukienda eneo hili unaweza kupata eneo la ufugaji na vitu vya namna ile. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumeimarisha kwanza uchumi wa nchi yetu, lakini maendeleo ya watu wetu na taifa letu kwa ujumla wake. Lakini kwa kuwa Tupo sisi viongozi hapa ndani, ni muhimu pia sisi kama viongozi tunapotimiza majukumu yetu, na hasa kwenye masuala yanayohusu utaalamu, tukaacha utaalamu uchukue nafasi yake. Vitu vya kitaalamu si vitu tu ambavyo mtu yeyote anaweza akavizungumza na akavisema mahali popote.
Inatakana tufanye kazi kwa karibu sana na serikali, tuweze kusaidiana namna ya kupunguza hizi changamoto ambazo tupo nazo. Ile kazi kama sisi shirika tunafanya, tunahakikisha tunaweka serikali mbele. Sisi tunaingia tu kuchangia, lakini serikali ndiyo ina sera ya kuweza kutekeleza, na sisi tunaingia tu kusaidia na kuhakikisha kwamba hizi changamoto ambazo zinapatikana zinapunguzwa. Kwa vile ukiangalia budget ya mambo ambayo tunafanya ni kubwa sana, so ndio maana serikali inakubali mashirika yasiyo ya serikali kuweza kuingia na kusaidiana. Lakini cha msingi ni kuhakikisha kwamba tuwe na professionalism katika kazi yetu na tuweke serikali idara husika kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kupitia kwa sera ambazo ziko ya serikali.